Inaaminika na inajulikana kabisa matajiri wengi walianza na vitu vya chini zaidi, yani ujasiriamali. Sawa, lakini kama haufahamu zaidi, kuna matajiri wengi ambao pia walianza na kazi ya ujasiriamali mpaka leo unavyowafahamu na unavyowaona ndio hiyo kazi yao ambao pia walikuwa wakiifanya na leo wanafanya vitu vikubwa. Hapa niko na mama ambaye pia yeye ni mjasiriamali, kazi yake ni kuchoma mahindi, sawa. So tutapiga naye story hapa ili uweze kufahamu kwa kina zaidi, kwa sababu amekuwa hapa kwa muda mrefu zaidi. Hapa hapa bado ni jijini Arusha. Hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, nyuma ya kamera amesimama anaitwa Fadhili, na kazi yetu kubwa ni kufanya kitu ambacho wewe roho inapenda. Sidhani kama nitakuwa nimebakisha cha kuzungumza. Wacha tupige naye story kidogo ili tuweze kufahamu, na ni matumaini yangu utajifunza vingi, lakini pia utaelimika vya kutosha kutokana na mama yetu tulio naye hapo. Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo kijana wangu?
Si jambo. Habari za hapa kwanza?
Habari za hapa nzuri, sijui za uko kwenu.
Sisi huko ni salama kabisa. Sisi tunataka kufahamu kabla ya kuendelea, kabla ya yote, unajulikana kama mama nani au jina lako halisi kabisa lililopo kwenye vitambulisho vya taifa?
Taifa, teknolojia ya taifa inaitwa Fatuma Hussein Balai, ambaye nimeanza hii kazi mnamo mwaka 1900 2016 ndio nilianza hii kazi kuchoma mahindi hapa.
Okay, ni muda kidogo umekuwa nayo. Mimi natamania kufahamu una familia labda kidogo, kama baba yetu yupo, wadogo zetu, kaka zetu, dada zetu.
Kweli na familia na babako ninaye bado na watoto wanne, wote ni vijana wanaume, wengine wamaliza shule, wengine ndo wako shuleni. Ndio hivyo ndugu yangu, ndo kazi yangu ndo hii naifanya kazi. Baba mwenyewe, babako mwenyewe ndo yuko kwenye kazi yake mwenyewe, biashara tu kidogo kidogo.
Okay, mimi nataka kufahamu mtoto wako wa kwanza ana umri gani na mtoto wako wa mwisho ana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza kabisa hayupo duniani, wa pili hayupo, wa tatu ambaye nimemzaa mwaka 2005 na ana miaka kumi na ngapi? 18 itakuwa au 19. Huu wa mwisho ana miaka 6. Ndio, ni kijana.
Sawa, tukiachana na familia turudi kwenye kazi yako rasmi. Hii kazi yako umesema umeianza zamani kidogo 2016 eh? Nataka kufahamu tangu ile 2016 siku ya kwanza unaanza kazi hii, kuna ugumu gani kidogo ulioupata?
Ugumu nilipata kwa sababu nilianza na mtaji wa shilingi 3,000, nikawa nauza mahindi mawili kwa siku, matatu kwa siku. Baadaye kaendelea nikawa nauza mahindi ya 5,000, 10,000, 15,000. Ndio baada ya korona ilipoanza kuingia mtaji ukapungua, watu sio wengi sana, mtaji ndio hivyo 8,000, 6,000, ndio hivyo biashara ndio inavyoendelea hivyo.
Labda mahindi ni bei gani? Kwani kila hindi moja hapo unauza shilingi ngapi?
Mahindi hapa nauza 500. Ndio bei inayouza mpaka 300 saa nyingine. Kuna mtu wa hali ya chini 300 anakula, 500 anakula.
Sawa, kwani kwa siku labda unaweza ukachukua mahindi ya shilingi ngapi na ukayauza yote, au kuna muda mwingine labda unarudi nayo nyumbani?
Kwa kweli ni sasa hivi kama sasa hivi ninavyokuambia nachukua mahindi ya shilingi 8,000, 7,000, lakini sasa kuuza huwezi kuuza yote, lazima utabaki nayo, utaenda kuyapukuchua pale nyumbani uyaanike upate ugali. Ndio hivyo ninavyokuwa. Sijawahi kumaliza kabisa kabisa.
Natamani kupata historia kidogo ambayo pia hauwezi ukaisahau kutokana na kazi yako ya kuuza mahindi hapa.
Historia ya kuuza hapa mahindi.
Ambayo pia hauwezi ukaisahau.
Kweli sintaweza kusahau. Kuna siku ambayo ni hapa mvua ilikuwa inanyesha. Nilikaa na mahindi nikauza tu mahindi haya mawili tu basi, nikaenda na 1,000 tu basi. Mahindi yote nikalaza, nikarudi nyumbani. Kesho yake nikaja kuchoma. Nilipokuja kuchoma hapa ndio Mungu alinionekania, nikamaliza mahindi yote. Ndio siku nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenibariki.
Wengi wanaamini kuna baadhi ya kazi ukizifanya mambo fulani hivi ya kishirikina hivi, na nyie mnavyofanya kazi zenu kuna watu wanajihusisha na hayo mambo.
Kwenye ushirikina biashara ipo. Lazima kwenye ushirikina biashara lazima iwepo. Wapo wengi wako hivyo.
Wewe ushawahi kujihusisha labda siku moja kwenda?
Pana, siwezi kwenda kuhusisha kwa sababu gani? Mungu ndo anagawa riziki, sio binadamu. Na yule ukienda kwa ushirikina, yule mtu ambaye unaenda kwenye ushirikina ni yule ambaye amesha, yule ukimwambia huyu hapa dawa chukua nenda kafanya biashara, yule mtu ameomba Mungu ili umwamini. Na kwa nini wewe usiende kumwomba Mungu ili Mungu umwamini? Kwa nini yule umwambia kwamba akuombee ili uamini?
Mimi kwa kweli sijawahi kutumia hiyo kitu, na wako wengi kweli wanajua kuitumia hiyo kitu, ndio maana wanafanya nini? Wananunua hata mahindi 20,000, 40,000, elfu ngapi. Lakini ile hela haiwezi kukaa naye kwenye mfuko. Atauza mahindi yote, lakini ile hela haioni, haifanyi kazi. Lakini mimi ambaye nauza mahindi 5,000, 10,000, 6,000, mimi naona faida. Na ile hela naifanyia kazi. Kuliko ambayo ile inaenda kwa mganga.
Mimi natamania wakati tunamalizia kabisa swali la mwisho, na natamania uwashauri vijana ambao pia wanakutazama. Sawa, hawana kazi, wapo vijiweni, wamekaa tu, wametulia, wanasubiri nyumbani tu vyakula viwekwe. Mimi natamania uwashauri kama mama yao.
Kama ni vijana wangu ambaye mtu hana kazi, naomba afanye kazi yoyote ile ambayo inamuingizia kipato, hata kama ni shilingi 100, achukue ile 100 adumbukize kwenye kibubu. Akishadumbukiza kwenye kibubu amepata hata 500 ya kula ale, lakini asiende kufanya nini? Kufanya uhalifu. Asimnyang'anye mama wa mtu pochi, kwa sababu huwezi kujua ile hela yangu nimeipata pataje. Ananinyang'anya, mara ananikata mkono, mara anifanya. Hapana, vijana, watoto wangu, nataka nimuombe mfanye kazi vizuri. Hata uuze we soksi, uza chochote kile ambacho kinauzika, ambacho kinaenda kwenye mkono wako, kinywani kwako. 100 dumbukiza, 200 kula. Mnaona vijana wote na wahasi wa vijana wangu na watoto wangu wote, naombeni tufanye kazi kwa bidii. Umesajalishi, umesoma, hujasoma, fanya biashara.
Basi mimi niseme asante mama kwa kutoa ushirikiano wako. Of course tumepata vingi, na kijana anayekutazama pia mimi nadhani amepokea shukrani yako, au naweza nikasema ni mawazo yako na ushauri wako kwao au kwake yeye ambaye pia amekutazama.
Amina, asante sana, na wewe Mungu akubariki, upate kazi njema, upate watoto na wake wazuri. Asante sana, karibu sana Arusha, karibu sana Swahili ITV.
Asante. Mama ameniombea bwana nipate watoto na mke mzuri. Of course tumemaliza. Wananiita Simon, hii hapa ni Kiswahili TV. Nyuma ya kamera amesimama Fadhili. Of course amehakikisha unapata shoti ambazo ni za kwenda zaidi. Mama ametushauri siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa ndani ya Kiswahili TV. Kutoka Geneva of Africa, Arusha. Hii hapa ni Kiswahili TV.